Lakini kutokana wengine wako kazini, walipata neema, hawako makazini, wamebana na shughuli hizo, wakasema tunaomba mtuwakilishe. Amina. Kwa hiyo mkiona yote yanayofanyika msifikiri tuko sisi wenyewe, ila lipo jopo kubwa, nao wametutuma salamu zao ni kutoka Filipi 1 mstari wa 3 hadi wa 6. Haleluya. Unasema hivi: namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Na mstari wa 6 unasema, nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amen. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba tunawakumbuka sana na tunaombea na tunaamini kwamba kuna mchango wenu wa maombi ambao bado unaendelea kutusukuma, na tunaamini kwamba limit yetu itakuwa tu ni sky. The sky will be the limit katika mafanikio, katika utukufu wa Mungu. Amina. Na nimependa kushukuru Mungu tena kwa ajili ya kwaya, na wakumbuka wengine ni wapya. Mungu awabariki sana. Na pia wenzangu wanaopata, sisi sasa hivi ni senior friend, we are associates. Kwa hiyo tutatamani pia kuendelea kufanya na ninyi, na kila tunakoenda tunatengeneza madhabahu kwa ajili ya walioko nyuma yenu. Amina. Tukiwa vyuo vikuu tunatengeneza madhabahu kwa ajili ya watakaoingia. Hata tukienda nje ya nchi pia tutaendelea kusimika. Naomba nisiongee mwenyewe, msikie hata sauti ya mwenyekiti msaidizi mstaafu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda. Nasikia furaha nikiwepo kwa babangu na mamangu. Mungu awabariki. Mimi nimeleta salamu kwa wanaofuata wote waliopita mahali hapa na jopo letu la uongozi. Nimetumwa kama mwakilishi. Mungu anawapenda nasi tunawapenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana. Sasa unajua watu wamesahau hata Kiswahili, saa nyingine wanatuacha hewani, si ndio? Huyu jamaa Kifaransa ndiye anajua vizuri, sio Kiingereza. Kiingereza ni lugha ya pili. Maana niliwahi kumchokoza yeye, inaonekana amekaa kaa Burundi, ndio maana anasema international, si ndio? Bahati nzuri sana Olmotonyi iko kwenye huo muunganiko, na ndio maana tumepewa heshima kubwa ya kuja kuzindua kitabu hiki, na mwandishi ni yeye. Simeona, yani naomba umpe Mama Raumu alafu wapitishe pale kila mtu aone hicho kitabu. Mwandishi ni yeye, lakini imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nimesoma soma, nilikuwa naangalia tafsiri yake, kuna vitu vingi viko ndani, habari ya kuinuliwa kufikia mafanikio ndio inazungumzwa kwenye kitabu hiki. Kitabu cha kwanza tulikipata, tumesoma kizuri, lakini kizuri zaidi ni hiki. Sasa wanajaribu kutuambia tuache Kiswahili tujue tunajifunza Kizungu. Ukimwambia mzungu hai, umekuwa mzungu, si ndio? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuwainua katika utumishi huu. Sisi kazi yetu ni kukiombea huduma hiki ili iendelee. Tuliambiwa wametengeneza mpaka na nasari ya miti kule Lushoto kama alama ya muunganiko. Wanakutana pale, wanafanya nasari, wanafanya maombi. Unaona wamechafuka kwenye bustani, kumbe wanafanya mambo kupindua meza katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu wa mbinguni anaendelea kuwainua na sisi tuko nyuma yenu. Niliandaa hilo neno, yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza siku ya Kristo Yesu. Ndio neno la kuzindulia kitabu hiki. Kwa hiyo naomba ngeukie sasa huku madhabahuni. Naomba washirika tuombe kwa ajili ya mradi huu ambao Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake huyu. Kitabu cha kwanza kimeshapita, watu wameokoka kupitia kitabu hicho, na tunaamini kupitia kitabu hiki watu watafunguliwa, waliofungwa watafunguliwa kupitia kitabu hiki. Kwa hiyo naomba unyoshe mkono wako useme neno, sema: Mungu, mradi huu uibariki, uifunike, ili sasa kila atakayenunua na kusoma akamwone Kristo ndani ya maisha yake. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya mradi huu ambao Mungu mtakatifu umeweka kiu ndani ya mtumishi wako huyu E Mungu mtakatifu, ukamsaidia akatoa toleo la kwanza na sasa ametoa tena toleo la pili.